Kwa mfumo wao wa 4-4-2. FC Leopards wanapocheza nyumbani dhidi ya Mara hawajapata matokeo nyumbani, hawajapata alama tatu nyumbani, wameshinda ugenini. James Kinyanjui mzao Madoba anaileta krosi ndani, James ameipata, Hassan Beja! Ballistic missile yake Beja ameitoa shuka yake, anasema the show must go on. Joseph Ogenda amekutana na mikiki mikiki, amekutana na ballistic missile yake Beja, tobwe ya mbali mno, fataki nzito pembeni. Kazi alianza Brian Ojok Nyongesa, akatafutwa naye James Kinyanjui, krosi tamu ile ikawapita. Hassan Beja shoka ameachilia shoka limemkuta shingoni pale Ogenda, ni ballistic missile yake shoka, goli tamu kweli kweli, kidogo tu irarue nyavu zile, akaruka kwa sama Sultan Hassan Beja baada ya kupachika goli lake la tatu msimu huu. Ingwe ya Lulapa, the show must go. Wanaingia sasa Cheruiyot, mwamuzi wa kati Badir Yasin bila kupepesa jicho anasema ni penalti. Kesi Odhiambo alimchezea rafu pale Dennis Cheruiyot, anajutia kosa lake. Ika pasi yake Dennis Cheruiyot alikuwa mbele ya mpira. Kesi Odhiambo alikosa mpira akamchezea ndivyo sivyo. Langa Upenda Drona, sweet sweet Mara now that Drona Langa Upenda anatumia vizuri nafasi baada ya makosa yake Kesi Odhiambo. Goli lake la tatu la msimu alitegwa pale Dennis Cheruiyot. Drona Langa Upenda akaimaliza. Utulivu mkubwa kabisa kutoka kwake Drona Langa Upenda, captain, akaimaliza na kupiga densi yake. Tyson amechambua wa kwanza, Tai Tyson wa pili bado, Tyson nafasi ya Muna! Victor Mune Ochami analalama Ogenda, wa kudumu atadumu tu. Juan Dario anawapa goli la pili Wanaingwe, anasema no offside. Adan Tadicha. Joseph Ogenda bado analalama, hajaridhika na mwamuzi yao ya mwamuzi. Tyson Otieno aliruka kiunzi cha kwanza akapata space ya pili, ikaishia kumaliziwa naye Victor Mune Ochami. Shuti lake Tyson lilipanguliwa naye Joseph Ogenda akaimaliza Victor Mune Ochami.
Ukweli iko disappointing kwa sababu tumekosa nafasi za kutusaidia kupata hata angalau point moja. Lakini nashukuru vijana wamejituma, wamecheza vizuri. Ungeweza kuona wana hamu ya kutaka kukomboa bao hilo, lakini haikuwezekana. Itabidi tuende tena, tutajipanga siku nyingine tuone kama tutaweza pata kitu katika game yetu ambayo inafuata.
Yes, chances zime create kumalizia ikawa tatizo pia, lakini baada ya kupata lile goli la kusawazisha, umeiona Mara Sugar ambayo ilikuwa imeamka sana, inaonyesha kwamba ilikuwa mnaitaka sana.
Ya, ni ukweli mara nyingi huwa tuna train kwamba ni vizuri tukuwe na hamu ya kutaka kushinda game, na kufanya hivyo lazima watu wajitolee, na ungeweza kuona timu ambayo inaweza jitolea ili tupate kwamba tupate matokeo ambayo inatufaa. Hata hivyo leo haikuwezekana. Hongera kwa FC Leopards. Tutajipanga sisi next time.
1-1, makosa kidogo wakarejea mchezoni pinzani, lakini kipindi cha pili tumeiona FC Leopards ambayo imepata alama zote.
Naam, mwanzo nashukuru Mungu kwa sababu kutupatia point tatu. Mwanzo nilikwambia itakuwa game ngumu sababu nimeona Mara akicheza, Mara ni timu poa, sasa nilikuwa najua upinzani upo, na hata wewe mwenyewe ukiangalia game imekuwa ngumu, ingekuwa rahisi vile. Vijana pia wamejituma licha na majeraha hapa na pale, lakini wamejituma kiasi na haja.
Tuone na tactical approach ya kipindi cha pili, kwa sababu kipindi cha kwanza mecheza vizuri sana hususan dakika 18 za mwanzo kabla ya timu pinzani kurudi kwenye mchezo. Approach ya kipindi cha pili ulikujaje?
Kipindi cha pili tulisema, unajua tulikuwa tumezoea kucheza zile ball fupi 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 fupi, ikakuwa sasa zinakuwa zikichukuliwa unapata tumejikusanya pale pamoja, alafu wanatuwa ina counter. Sasa ikakuwa tunabadilisha, inakuwa sasa ni lazima tukuwe na wachezaji wanaweza break line. Sasa ikakuwa unaona Tyson kaambia si saa hizi si mambo na kucheza touches, ni mambo na ku break line. Sasa inabidi unachukua ball una engage, na that's why unaona pia Kelly na Tyson walikuja wakachange vile wanacheza, ikakuwa sasa saa hizi si passing, sasa ni ku break lines, na imetusaidia sana.
Mechi nne zimebaki, alama 12 bado za kupigania.
Yeah, labda lazima tung'ang'ane. Hata hiyo ukiangalia saizi vile wanacheza saizi washachukulia kila game itakuwa ni finali kwao. Yeah.
Asante sana.
Nashukuru sana.